Eh? Hii nifanyeje? Nishike. Hii nishike. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا يا رب العالمين. أما بعد، ndugu zangu wanachuo wa Maahad ya Imamu al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaliyosemwa kabla yangu na Sheikh Ali na kisha Sheikh Juma yananikumbusha msemo maarufu, labda mshausoma, la an tasmaa bil muaidi khairun min an tarahu. Wengi wenu mnajua maana yake. Kuna mtu alikuwa anabeba hili jina la Al-Muaidi, watu walimwagia sifa nyingi, wakampamba sana kiasi kwamba kila mtu alikuwa angependa kumuona asiyemuona, kumsikia ambaye hajamsikia. Walipokuja kumsikia wakajutia nauli zao wakajutia muda wao. Hicho ndicho ambacho cha kweli. Mimi hadi sasa kilichokuwa cha kweli 100% ni talibu ilmi amthalukum. Hichi ndio cha kweli. Hadi sasa natafuta ilmu, na kama ingekuwa kukata tamaa si haramu, ningekata tamaa kwamba sitopata, manake nadhani ule muda salio lenyewe linakaribia kuisha, lakini kila ukichanja mbuga unakuta ilmu ile kule, wewe bado uko masafati alqasri unaitazama ilmu ile kule. Ila Mwenyezi Mungu kwa huruma yake kuna hiyo balighu anni walau aya, lakini wakati mwingine unaweza ukafikisha kwa watu sio ilmu ya vitabuni, pangine ilmu ya wewe umetangulia sana duniani, unajua dhambi nyingi, na pangine umefanya dhambi nyingi sana na umeona natija ya hizo dhambi namna zilivyokutengeneza, zilivyokuharibu. Huenda ukawa una ya kusema ya aina hiyo. Kwa kutazama hilo sikosi ya kusema, na kwa maana hiyo sio lazima yawe ya kiilmu yale ya darasani, mengine yatatokana tu na utu uzima. Nakiri kwamba sijui wawe watu waliodumaa, lakini nadhani kwa muonekano wenu nimewatangulia kuja duniani. Sasa kwa kuwa duniani pana ya kujifunza na dunia ni mwalimu mkuu kuliko maahadi ya Imamu Shafii, ndio maana tunasema mtu kama ameshindwa kupokea mafunzo kwa mamie, anafunzwa na nini? Aha. Kwa hiyo kumbe ulimwengu nao ni chuo. Ndugu zangu, kusema kweli, hii ni taasisi ya elimu, lazima tuzungumze kielimu, kwa sababu nyote ni wanataaluma, iwe nyinyi hasa walengwa wa mia kwa mia na wale wengine wamelazimika kusikiliza kama hawa maulama wenzetu au talabatu ilmu wenzetu. Kwanza nipongeze, mnachokifanya ni kitu muhimu sana, ile kuwa mnatafuta ilmu, na hasa watu wa umri kama wenu, kwa sababu umri kama wenu kwa nchi kama zetu, watu kama nyie ni umri wa kuwa mtu barubaru, baunsa fulani hivi, Kama anaamua kujiremba ni mtanashati. Sasa kuamua na kitabu chako cha Taalimu Almutaallim umekiweka hapa, unakwenda kwa Sheikh Kisogo kusoma, kwa kweli umejinyima sana katika dunia mpaka ukakubali. Lakini ilmu iwe itakavyokuwa inahitaji kupambwa. Wenzetu hao mnusikia mpaka leo CV zao wanatajwa, wengine mpaka tunakasirika, kwa sababu kuna lugha za kukasirika, kwa nini wanatajwa, lakini na hawakusema tutajwe, lakini kwa kuwa walipata ilmu na hicho ambacho sisi hatuna. Sisi tunapata ilmu kiduchu kiduchu, lakini kuna kitu tunakikosa. Jamani, wengi wenu, kuna mtu asiyekula wali hapa? Naam, nyote mnakula, mnaita nini cha Mtume vile hivi? Ule ukikosa chumvi unaweza kumaliza wewe ukala uka. Basi na ilmu ina chumvi yake, ina biringanya yake, ina tomatim zake, ina bamia zake, ina vitu vingi tu vikamilike, ndio mtu anakuwa hiyo ilmu ina manufaa kwake. Sasa tulichokiona kwa uzoefu, watu wa karne hizi tunapungukiwa hicho. Siku za karibuni hivi, kupitia taasisi moja Hayatul Ulama, sisi tumeamua kwa makusudi, na wala hatuonei haya wala aibu jambo hilo, ingawaje kwa namna linavyopuzwa inataka ujasiri mpaka unasibike nalo. Tuna sisi klabu ya fiqhi kule Segerea makao makuu, lakini pia kwa makusudi tuna kampeni za kuenzi al-aimatul arbaa, hawa maimamu wane hawa si baba zetu wa kutuzaa wala wa kufikia, lakini tunajali walichokifanya kina Abu Hanifa, kina Malik, kina Shafi'i, kina Ahmad bin Hanbali rahimahumullah. Na baada ya kuona wahuni wa karne hizi hawajali kazi zao, tumeamua kuvalia njuga kuenzi kazi zao. Tushafanya kongamano mara mbili kuenzi hawa tu. Sasa hawa si hatuwaenzi eti kwa sababu imam. Mpaka mtu mmoja baada ya semina aliwahi kuniuliza, sema Sheikh, ina maana lazima mtu uwe na madhhabi? Nikamwambia sio lazima, lakini ujanja wa kutokuwa nayo huna. Hata nyinyi inawezekana kuna lugha kujidanganya mtu. Wakati mwingine mtu anaweza akapigwa akaumia, vipi? Nimemwachia tu. Kumbe ashaumia, hamwezi. Nilimwambia mtu mmoja mimi, hakuna mtu anayetafuta ilmu karne hizi akawa hana madhhabi, hakuna. Na kama yupo hapo kwenu ainue mkono tujadiliane, na mimi niko tayari. Ana mimi sina madhhabi. Unaweza kuwa huna shahu, si Shafiia, kumbe wa Ibn Taymiyyah, kumbe wa Ibn al-Qayyim, kumbe wa Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen, kumbe wa Sheikh Fauzani. Yani huwezi, huna namna ya kuwa mustaqilan. Unafutu masala, unadadavua sheria, lakini we huko mgongoni kwa mtu yoyote, huwezi. Hata ukisema huyu ni failu, lazima kuna mtu unamtegemea aliyokuelekeza, alikwambia failu marfuu nini kadha, ulifundishwa na mtu fulani, na ukiwaambia watu hutoki katika maelekezo yake huyo. Na ndio maana madhhab, ushabiki masala mengine. Lakini mtu anakuambia mimi si Shafi wala nini, angalia hapa katika Majmuu al-Fatawa, ala kumbe madhehebu yake Imam Taimia, Sheikh al-Islam. Mimi sifati hiyo bwana, mimi nazungumza hapa Sheikh Saleh Fauzani aliposema, kumbe wa Sheikh Fauzani, kumbe wa Sheikh Ibn Baz, kumbe wa Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi. Yani hatuna ujanja, tumetanguliwa, tumezidiwa. Ukitaka raha talibu ilmi uende sawa, usiwe mshabiki. Akisema Fauzani madam liko vizuri, ahlan wasala. Akisema Nawawi madam limekaa sawa, ahlan wasala. Akisema Ibn Hajar limekaa sawa, ahlan wasala. Akisema Ibn Taymiyyah, uwe hivyo, manake huwezi wewe kusema lako. Bali niliwahi kuambia vijana, Hata huyu Sheikh nani Muhammad Nasr Al-Albani, mimi namfahamu vizuri kwa kumuona, kwa kukutana naye rahmatullah alayhi, ni mwanachuoni la yushaqu ghubaruhu, lakini hawezi kusema hii sahihi hii dhaifu ila alatan ala ghairihi, anao anawategemea, sababu hawa watu wabaya katika hadithi hakuwaona, wametajwa na wengine, bwana huyu dhaifu, huyu bwana munkar, huyu bwana ana kasoro kadha. Kujengea haya ndio anasema na yeye. Kwa hiyo hata Nasiruddin Albani ujanja wote alionao, ilmu yote alionayo katika hadithi, bahrun la yushaqu au la shatia lahu, lakini hana uwezo wa kusema hii sahihi, hii dhaifu, hii si kadha, hii munkar, hii. Lazima ukimbana atakwambia angalia mizani ya Imamu, angalia ya fulani. Sio yeye mwenyewe, ni mtu muasir wa karibuni hivi. Mimi kutana naye si mara moja, si mara 11. Hata huyo Muqbil Alwadi tunafahamiana, bali kuna siku alifanya vituko, aling'atwa na nge akakimbia kama mtoto mdogo. Wallahi alazim. Sasa nikamkuta mshamba mmoja wa ilmu, anambia shekhe, akasema Muqbil. Nikamwambia Muqbil, wewe baba yako mzazi au akufikia? Mimi namfahamu, alikuwa talib mwenzetu. Sisemi nina ilmu kama yeye, lakini namjua. Usinitishie watu kama hawa mimi. Mimi nitishie kina Shafi, kina Malik ndio naogopa, sio kabila hawa. Hawa vijana wenzangu tumekimbilia mataamu mapema wote, tunatoka tu. Uhuni tu akichua ubwabwa hawishi, lakini unakimbilia uwahi kula upumzike. Sasa huyo Sheikh Muqbil alikuwa mmoja wapo, lakini tuheshimu elimu. Kwa hiyo kitu cha kwanza kusema, ndugu, mnasoma mtajua mengi, lakini wallahi ilmu lazima iandamane na adab. Ilmu iandamane na, ukikosa adab katika ilmu wewe ni mkosa radhi na hufiki mbali. Na kuwa na adab si ushirikina, na kuwa na adab si kwamba wewe labda bwege sana, ndio utaratibu wa ilmu. Na ndio maana tunapata kudadavua, huyu hapa Khidri, huyu hapa Musa, mmoja mwalimu na mmoja mutaallim. Angalia ile polite language iliyotumika pale ya kutaka kujiunga na darasa. Hal attabi'uka, ile ndio mei. Hal attabi'uka ala an tuallim mimma ulimta rushda. Hakujisweka tu, kamtizama akamwambia huyu afiki mbali. Akamwambia innaka lan, sio la la sasa hivi, pengine baadaye utanyooka. Akamwambia innaka lan tastati'a ma'iya sabra, wewe huwezi kuvumilia na mimi na mambo ya kielimu mazito, na wewe una kiherehere, ufiki mbali na mimi. Muwe radhi nyie watu wazima, mkioa mnafanya inzali, hamjaoa basi fil manami mnaletewa iqdi mnafanya inzali. Wengine wana kiherehere ile ilmu, akijua neno kama inzali lazima imtoke. Sasa sio vitu kama hivyo bwana. Elimu inataka utulivu, inataka subra. Alimwambia innaka lan tastati'a ma'iya sabra, huwezi kuvumilia na mimi na majambo mazito, wewe una kiherehere, utaka ukijua kana wa akhwatu au ukahadhiri kule. Unamwendea mtu maskini, unamkutana darasa yake ndogo ya unyonge, anakum ainakum, ntilia irabu hii. Una kiherehere, unataka uoneshe kwamba umejua mambo kule. Sasa ufiki ushamba kama huo, ufiki mbali wewe. Sasa yeye akamwangalia akamwambia innaka lan tastati'a ma'iya sabra, wewe hutoweza kuvumilia mimi, nishakuona. Sio nipiga ramli, ni firasa. Mwalimu anatakiwa mwana saikolojia, ukimwangalia mtu ajua huyu mshamba wa elimu. Yuko mjinga mmoja Dar es Salaam kule kakataza kina mama wasome bado fiqhia juzu ya kwanza na ya pili na ya tatu, asema hiyo haina dalili, isisomwe. Pumbavu, khanithi mkubwa, kakataza bwana, darasa imekufa kina mama wanacheza karata jioni. Kawambia we bwana, hiyo hamna dalili bwana, usisome, mna makosa humo. Kwanza hamna dalili, Alafu humo kaandika kwamba mtu akimgusa mwanamke udhu umetenguka. Wakati sasa kuna vitu nimegundua, ndo tumeulizwa akina sisi, eti shekhi kweli? Kaambia wewe, kakwambia nani? Ah, shehe mmoja. Kaambia mwe huyo sio shekhe, shekhe huyo mwenda wazimu na mkimbieni, sio shekhe, labda iwe shehe hiyo sawa, inawezekana akawa shehe, lakini shekhe hawezi kusema bado fiqh. Nikamwambia nitajie ala wajhi al-ardhi, utoe msahafu wa Mwenyezi Mungu uweke kando, anza na Sahih al-Bukhari, anza Sahih Muslim, Sunan Abi Daud, Tirmidhi, mpaka unachokijua yeye, kitabu chochote aidha kimekusanywa au kimetungwa na mwanadamu, lakini hamna jambo hata moja lililokosewa. Nitajie kama kukosea ndiyo tatizo. Ah, hakuna. Sasa hakuna, kwa nini mabadiliko fiqhia yote iwe hamna ya kheri hata kidogo, na kwamba hivyo darasa ife isisomwe? Ukiuliza, na sio kwamba kakosea, yeye alisoma katika fiqh ya Hanbali, pengine akaona imetajwa kuwa ni kosa. Na kwa taarifa yenu, pengine wenyewe akili zenu ziko hivyo hivyo, kwa taarifa yenu, ikhtilafu za madhhabi si makosa. Wengine anakwambia hii ni bid'a, kumbe haiendani na fiqh ya Shafiia. Yeye aliposoma katika fiqh al-Hanbalia inaonekana iwe hivi. Sasa isiyokuwa hivi yote haita bid'a kwa ubwege wake. Tahadharini na hii sifa ya ubwege, mbaya sana kuliko zote. Msikubali kuwa mabwege katika saha ya ilmu. Kwa hivyo huyo alimwambia innaka, kwa msisitizo, lan tastatia maiya sabra. Kwa maana hiyo ni mwanafunzi aliyekatiwa tamaa, hatarajii kuwa anaweza kufaa chuo kile. Huyu ana firasa na simpiga ramli, ni mwanasaikolojia, anajua wewe hufiki mbali. Lakini hata hivyo akaona ili kusudi nijiondolee lawama isione kaambia hapana, fa in ittaba'tani, masharti ya shuruti alqabuli hizo, na hapa mna sharti alqabuli vile vile, sawa sawa, chuo lazima kiwe hivyo. Aombe mtu kama unaona hana sifa au una mashaka naye, mtahadharishe. Kama anang'ang'ania, mpe shuruti alqabul. Fa in ittaba'tani, sharti ya kwanza, fala tasalni an shay'in hatta uhditha laka minhu dhikra. Hiyo ndio kubwa, imekusanya chungu mzima huu.